Ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kunipa nafasi ya kuongea machache katika muda huu, na imekuwa ni desturi yetu miaka yote, wakati wote tunapopata nafasi huzungumza machache. Tunaamini haya machache kuna baadhi yanawasaidia na kuna baadhi wanajifunza na kuna baadhi wanasikiliza na kuna baadhi hawakubaliani nayo. Lakini huu ndo msimamo wetu, hii ndo kazi yetu, lazima tuifanye na lazima tuendelee na kile ambacho tunakiamini na tunakifanya. Leo ningependa kutoa ufafanuzi wa yale ambayo na hakika nikiyatolea ufafanuzi wanaonifuatilia wataelimika na watajua kitu gani kinastahiki. Lakini kabla ya yote, leo nimepandisha vipimo takriban kampuni 4. Rafiki yangu, mzee wangu mmoja, mzungumzaji wangu, nilimuuliza, wewe ni Mtanzania au ni Mwarabu? Akanijibu ni Mdengereko. Akaniuliza maswali mawili ya maana sana. Mimi nikafanya istizai, mchezo, lakini nilijua nikipata fursa nitafafanua, kwa sababu maswali aliyoniuliza yana sura pana kwenye jamii yetu. Nikaona nikimjibu yeye nitakuwa nimeficha au nimebana faida kwa watu wengine. Lakini nikijibu kwenye mitandao, maana yake wataosikiliza watanufaika na wataelewa kwa upana zaidi. Vipimo alivyonitumia kimojawapo ni hichi hapa, ambao akavileta mwenyewe, huwa ananunua, anaponunua huwa analeta vipimo. Akaleta aina tatu na mimi nikawa na aina moja, jumla vikawa aina mbili, yani aina nne. Tukapima na majibu ya dakika kadhaa na dakika kadhaa, yote tumeyapeleka YouTube. Anayefuatilia YouTube ataona majibu hayo, atajifunza kitu. Sasa kwanza tuzungumze hatua moja. Leo dhamira yangu ni ufafanuzi tu, lakini nitaugawa ufafanuzi huo katika vifungo kadhaa ili anaonifuatilia aweze kuelewa na ajue T.R.Msigwa anakusudia nini. Kitu cha kwanza tunatakiwa kujua kuwa magonjwa haya mitazamo yake imegawanyika. Magonjwa mengi sana wazee wetu walikuwa wanayatibu, lakini wenzetu ambao tunawaita ni watu wa kimagharibi au watu wa nje, kwa sababu ya mitazamo yao, kupevuka kwao kibiashara, waliamua kuponda au kutupa jina baya kuwa ni dawa za kienyeji, ni dawa zisizokuwa na vipimo, ni dawa hazina maana. Wakaleta mifumo yao na ikawa na nguvu na wakaisimamia kwa propaganda nyingi na ikaeleweka na ikaaminika sana. Wazee wetu wakaonekana ni watu ambao hawakwenda shule, wanafanya vitu havina maana kabisa.